County Commissioner na maskari wake na KDF ndio wanadumisha amani ndani ya Lamu hivi sasa. Nafikiri kwa muda karibu mwaka mmoja kumekuwa na hali ya utulivu. Imetokea hasara kidogo tu iliyowapiga ni maskari, na maskari hao ni mashujaa wakubwa, lakini Waswahili wasema ukiona vyaolea jua vyaundwa. Kwa hivyo lazima tuwashukuru hawa watu ambao wanadumisha hii amani, na tuombe Mungu awasaidie kwenye kazi yao waweze kuwashinda wale maadui ambao watakuvuruga maisha ya watu wengine. Umetajiwa sasa hivi hizo jetties na barabara ya lami mnaona inaendelea kutoka Garseni mpaka Lamu, very soon zitakuwa ziko tayari. Hiyo pia ni moja ya ushujaa ambao toka tupate uhuru hakuna rais alitupatia mambo haya, ni Rais Uhuru Kenyatta ndo ametupatia. Mimi nakumbuka ilipokuwa taa inapatikana tu Lamu na baadaye Shela, miji yote mingine yote kutoka Kiunga mpaka Witu kwa hakuna taa ya stima. Urongo kweli? Sasa hii kila mahali kenda unaweza kuwasha moto, si ndio? Na sisi tunaungana na serikali kuu, tutaweka street lights, mataa ya barabarani kila mahali, ili mtu yote akija Lamu aone mahali pa mwangaza, si mahali pa giza. Na akitaka kuinvest, kufanya kuanzisha makazi, awe na matumaini kama hapo mahali si mahali pa giza giza, ni mahali pa mwangaza na pana matarajio mazuri for the future, ili vijana nao wapate kazi. Mmeambiwa Rais Kenyatta ako na hiyo Big Four ambapo anataka watu wote wapate kuishi kwenye nyumba nzuri kwa bei nafuu. Anataka watu wote wawe na chakula kizuri cha kutosha kwa bei nafuu. Anataka kuleta mambo ya sera za viwanda ili vijana wapate makazi, na anataka watu wote waweze kupata huduma za afya bora kwa bei nafuu na kila mahali inapatikana standard nzuri ambao watu wote Mkenya popote alipo anahudumiwa kwa mambo ya afya anapogonjeka. Vile vile tumefanya na Captain Ruwaida kazi nyingine pamoja, tukishirikiana na Safaricom. Wamama wamepata tabu mara nyingi, wakishika utungu ya kuzaa inabidi tuharakishe, tuwapandishe maboti na nini, wengine huzaa humo humo ndani ya maboti. Tumeamua sasa tukishirikiana na Safaricom na Mama Ruwaida tutajenga manyumba ndani ya hospitali Kifaha, Faza, Witu, Mpeketoni, ili mama akifikia karibu kuzaa wiki moja ahamie kabisa hospitali, akae kwenye hiyo nyumba. Wakati ukifika tayari yuko ndani ya hospitali ataenda kuhudumiwa. Hiyo matatizo ya kupelekana mbio time ya kuzaa itapungua, na pengine pia vifo na mambo mengine yatapungua. Kazi yetu ya kaunti sasa hivi mmetajiwa habari ya NHIF. Mwezi ujao inshallah tutaanza kusajili kila family ndani ya Lamu County. Tumesema 20,000, lakini wakizidi tutasajili, wakipungua tutasajili inshallah. Mtapata kadi ya National Health Insurance Fund. Hiyo kadi itakuwezesha kwenda kupata matibabu katika hospitali yote ambayo ina mkataba na NHIF na utatibiwa bila gharama yoyote. County government yenu itawalipia kila family shilingi 500 kwa mwezi, ambao kwa mwaka mmoja kila family itakuwa imelipiwa shilingi 6,000. Tukisisia 20,000 families ni kama tumetenga 120 million kwa kazi hiyo peke yake. Lakini tutasubiri, tutapumzika na mambo ya kuchanga pesa na kuweka vitu rahani na kuuza mtu akipata ukigonjeka, wa mambo mazito sana, sio? Tumeona gharama za hospitali na masafari na mambo kama hayo, tutaka kupunguza. Tukiwa hapo hospitali zetu tumeajiri mwezi uliopita tu wafanyikazi 62. Hii inashinda wale ambao waliandikwa miaka 5 iliyopita ambao walikuwa 60 peke yake. Sisi mwaka kwanza tumeandika 62 na bado tunatafuta wataalamu ambao wanajua kutibu watu wetu. Tunamshukuru Rais Uhuru Kenyatta kwa kutuletea madaktari wa Cuba, wale wawili, mmoja wa mfupa na mmoja wa wale magonjwa mengine, wanatusaidia sana, na tutazidi kupeleka watoto wetu kusoma matibabu na masomo mengine ambayo itaimarisha hali ya maisha ndani ya Lamu yetu. Basari tumetenga mwaka huu badala ya milioni 60 iko milioni 100 ambayo itasaidia watoto wao kwenda kusoma ngazi za juu. Tuna mpango wa kusaidia wakulima. Mwaka huu tunanunua matingatinga 10 ambayo itakuwa ikilimia wakulima eka 2 kwa bei ya eka 1 ili waongeze mazao yao na kupunguza umaskini. Tumeongeza pesa upande wa mbegu, upande wa fertilizer na mambo kama hayo ili sekta ya kilimo imarike. Kwa sababu hii mambo ya LAPSSET wamepewa 1.7 billion shillings. Tuko katika utaratibu wa ku identify wavuvi wale ambao ni wavuvi kweli halisi, kisha tuna mpango wa kuwasaidia hizo pesa kuboresha maisha yao ili wale wataendelea kuvua watavua kwa njia bora, na wale ambao watajaribu.
Zamani tutazimaintain vizuri, mtu mwenye kutembea tembea hasa barani ataona ile kazi ambayo inaendelea. Na tunataka kufungua barabara mpya ambazo bado hazijafikiwa na barabara, ili wale watu wanaoishi humo ndani mwituni mwituni waweze kuleta mazao yao na waweze kusafiri kwenda mashule na mambo kama hayo kwa njia rahisi. Tumetenga pesa za kutosha kufanya kazi hii mwaka huu. Upande wa maji tunaendelea kuweka investment kuboresha huduma za maji. Inshallah tumeanza na huko Lamu Mashariki, Kiunga ishafanywa survey, Mkokoni, Kiwayu na Ndau. Sasa hii timu iko Faza, kisiwa cha Faza, kisiwa cha Pate inapima maji hayo iliyo sehemu zote, vile feasibility itafanywa tutekeleze mradi huu. Ni rahisi sehemu zile kupeleka maji kila nyumba, sababu wanaishi karibu karibu, nyumba zote ziko karibu karibu. Ndio maana tumeamua kuanza na kule. Nafikiri by the end of next year kila nyumba ndani ya Lamu Mashariki itakuwa ikipata maji ya mfereji ndani ya nyumba. Mambo ya makeni na mandoo yamepitwa na wakati, ama sio? Sawa. Tuna program ya kusaidia miji yote. Naona Lamu taka zaondolewa. Kuna utaona matingatinga uzunguka na malori vile vile trailer na nini, lakini miji mingine pia inastahili kupata huduma ya usafi. Tunashirikiana na makampuni ya kibinafsi na NGOs na ma ward administrators tutafute njia nzuri efficient ya kuondoa taka miji yote, ili miji yote ukiingia utajua umeingia Lamu, mji wa watu waongwana na wanaishi kwa njia nzuri. Hiyo wananchi watapata usafi na vijana watapata kazi, na pesa hizi za devolution za ugatuzi zitatembea, wana wakati watoto wanalipwa kufanya kazi na wakitumia pesa hizo katika maduka na kutosheleza mahitaji yao. Title deeds, viwanja na mashamba zinaendelea. Tumeweka shilingi milioni 100 mwaka huu katika vipimo vya mashamba na viwanja. Wale ambao wanaishi katika miji ya kale wanapimiwa, program inaendelea. Wale ambao wako mashambani wanapimiwa. Tunataka kila mwaka 5000 title deeds watu wapate. Tukimaliza hii miaka 4 inshallah itakuwa watu 20,000 washapata title deeds zao pale walipo. Hii ni katika moja ya mbinu ya kupunguza umaskini. Ukiwa na ardhi na hiyo ardhi iko mahali ambapo barabara ya lami imefika, umeme umefika, maji ya mfereji imefika, utakuwa ni utajiri umepata. Kwa hivyo ukipata usiwe na haraka kuuza, angalia njia ya kuwekeza kwenye hiyo mahali ikuzalishie pato ile ambalo litadumu. Ukienda ukauza alafu ukazitumia seti mateso mateso, baadaye utakuja kujuta. So lakini natumai watu wengi watafaidi na mradi huo. Vijana, kina mama na watu ambao wako na matatizo ya ulemavu wana special nafasi yao katika tenda na katika kazi za serikali, na hii ina include serikali za kaunti. Nataka ku encourage muende Huduma Center, mujiregister, kama ni grupu, kama ni kampuni, muje muombe hizi kazi, mna haki kupata hizi kazi za tenda ambayo inaweza kubadilisha maisha yako. Ukipata tenda moja, unaweza pata rasilimali ukaanzisha biashara, ukabadilisha hali ya maisha. Ambao